Pasipovukika, yuko Bwana anayewafungulia malango. Bwana akakufungulia malango, Bwana akakufungulia malango, yakafunguke kwa jina la Bwana aliye hai.
Haleluya!
Hayo sio maigizo, ni uhalisia wa neno la Mungu. Wenyewe walitulia, haijalishi tatizo limefika kiasi gani. Kuna wakati Mungu anaweza akasubiria mpaka tatizo liwe kubwa ili adhihirishe ukubwa wake, ili adhihirishe uwezo wake. Wakati anaambiwa, Mungu anaambiwa Lazaro anaumwa, Yesu alisikiliza tu akaacha, akasubiria kwanza. Alipopewa taarifa ya kwamba Lazaro amefariki, akasema sawa, akasema hii ndo wasaa, akasema huu ndo wasaa wa kwenda kumwamsha. Mimi naamshaga visivyoamuka tena, vinaamuka kwa jina la Bwana. Akasema ninakwenda kumwamsha. Alisubiria Lazaro akae kaburini, tatizo liwe kubwa, uwe mto mkubwa ambao unaona kabisa hauvuki. Bwana akatokea mlango, akasema ninaenda kumwamsha. Nami nasema kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, haijalishi mambo fulani unaona yamekufa, yuko Bwana anayeyaita yaliyokufa yakanyanyuka tena. Yuko Bwana mwenye sauti ya kuyaita yaliyokufa yakawa hai tena. Naomba yapokee uhai, yapokee uhai, yapokee uhai, useme amen. Yuko Bwana, Oh, yuko Bwana,
Haleluya. Haleluya.
Lakini swala la pili tunajifunza ni kuwa mtii kwa neno la Mungu. Utii bila kuogopa, tii neno la Mungu bila kuogopa, neno la Mungu. Neno la Mungu lina majibu ndani. Neno la Mungu linatimiza ile inachokifanya, linachokisema, anachokisema Bwana anasema litadondoka. Yoshua anaambiwa na Bwana, panga safu za makuhani. Hakumuuliza Bwana, hauoni kuna mto? Hakumuuliza Bwana, hauoni mto una spidi? Hakumuuliza Bwana, hauoni mto umefurika? Akapanga yeye. Na wewe ninakwambia kwa jina la Bwana aliye hai, litii neno la Bwana unalosikia ndani bila kuogopa, litii neno la Bwana linatimizwa. Ukilitii neno la Bwana, anasema mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Yako mema, yako mema kwenye utii, yako mema.
Haleluya.
Yako mema.
Lakini nimekwambia ukitii kawaida
yatatokea ya kawaida. Ukitii kawaida yatatokea kawaida. Ukipokea kawaida na wewe utakuwa wa kawaida vile vile. Apokeaye kwa upekee anakuwa wa pekee. Apokeaye isiyo kawaida anakuwa sio wa kawaida. Nakwambia na wewe ukawe yule ambaye anapokea isiyo kawaida, anapokea kipekee.
Haleluya. Yesu alisema hivi, aniaminie mimi na kazi ninazozifanya na yeye atafanya.
Anasema tena na zaidi ya hizi zifanyazo, zaidi ya alizofanya Yesu. Anasema na yeye atafanyaje? Atafanya.
Haleluya.
Kipi kinashindikana?
Hebu tuone kipengele cha kingine. Jambo lingine tunalojifunza
ni kutotegemea nguvu zako binafsi, bali tegemea nguvu na msaada wa Bwana.
Haleluya.
Usitegemee uwezo wako binafsi.
Wasema nitaenda kwenye interview, unajua najua Kiingereza nitakipiga, nitakipiga, nitafaulu, napita hii napasua.
Na kuambia usitegemee uwezo wako binafsi, mtegemee Bwana ya kwamba nikienda pamoja na Bwana inawezekana.
Wakasema, yani usipoenda na sisi, sisi hatuondoki, tuko hapa sana, hatuendi. Maanake nenda na nguvu za Bwana. Akili za kwako hazitakusaidia, hekima uliyo nayo
haitakusaidia, haitakubeba mpendwa. Wajua kuna wakati tunajiona kama vile tunaijua Biblia kuizidi Biblia. Haleluya.
Tunajua tunaziona, tunajua zaidi,
lakini hapana,
hatujajua bado, hatujaelewa bado.
Anasema ili wakisikia wasisikie, wakiona wasione wanachokiona. Haleluya. Unajua yale maneno ya Yesu anaposema ili wakisikia
wasisikie, wakiona wasione wanachokiona. Maana yake nini? Maana yake wakitazama hivi, wakiona wasione kile cha ndani kilichoko ndani, waone ukawaida. Wakisikia wasikie kama maneno ya kawaida, lakini kumbe ndani yake yana nguvu isiyo ya kawaida. Na ndiyo maana Yesu wakati anamwita Lazaro, inawezekana kuna wengine walisema amechanganyikiwa huyu. Kwa nini? Walikuwa wanalisikia lile neno kwa masikio ya kawaida, lakini kumbe lile neno lilikuwa na nguvu ndani yake, likaenda kufanya.
Haleluya. Kwa hiyo usikubali kusikia kikawaida. Haleluya. Tegemea ushindi kwa nguvu za Bwana. Usitegemee nguvu zako binafsi. Ushindi wetu hutegemea sana nguvu za Bwana. Tambua hilo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini lingine, ondoa na ikimbie sana roho ya uoga. Ondoa ndani yako, yani ikemee na ikimbie mno roho ya uoga.
Musa angekuwa mwoga, ile taifa lisingetoka. Angekuwa mwoga,
alikataa roho ya uoga. Alisema mimi sipo nayo hiyo. Mimi na wewe tuondoe roho ya kuogopa.
Kwa nini? Hiyo hatuna kwenye asili yetu. Hatujaumbiwa. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7 unasema Mungu hakutupa sisi roho ya uoga,
bali ya nguvu. Maanake roho ya uoga haipo ndani yetu. Ukikuta inakuja ndani yako imetoka kwa adui, adui ndo anaileta. Anasema kwenye kitabu cha Ufunuo, anasema ya kwamba waoga, waoga, anasema waoga na wasioamini watailisi. Usikubali kuwa mwoga, useme mimi nina nguvu, mimi naweza. Ndio Biblia inasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
Haleluya.
Useme yanawezekana.
Wakati wengine wanaona haiwezekani, wewe useme hii inawezekana kabisa. Haleluya.
Kwa kataa roho ya uoga. Lakini tunajifunza kwamba kuvuka Yordani
ilikuwa ishara kubwa ya kuingia kwenye ahadi ya Mungu. Haleluya.
Ilikuwa ishara ya kuingia kwenye ahadi ya Mungu. Ahadi ya Mungu ilikuwa kwenda Kanaani. Sasa ili waingie Kanaani ilibidi wavuke pale.
Kuna ahadi za Mungu hautazifikia mpaka upasue Yordani. Haleluya.
Mpaka upasue Yordani, mpaka uvuke Yordani. Ukivuka ng'ambo ndio utakutana na ahadi, utakutana na ushindi. Kwa hiyo tunatambua ya kwamba kuvuka Yordani ilikuwa ishara ya ahadi ya Mungu, na Mungu alikuwa anadhihirisha uaminifu wake.
Maana alisema nitawarudisha hapa.
Ilikuwa wapite pale
ili waende Yeriko, Yeriko waibomoe, alafu wawe wamefika nchi ya ahadi. Haleluya. Wangebaki pale, wangekaa miaka yote.
Ahadi ya kufika nchi yenye maziwa na asali wasingeifikia. Kwa hiyo kuvuka Yordani inamaanisha utimilifu wa ahadi ya Mungu.
Bwana akusaidie kwa jina la Yesu.
Bwana akusaidie kwa jina la Yesu. Na ndiyo maana wakati makuhani wamepasua ile Yordani, wakati
Mawe pale katikati, mawe 12, yani kila kabila jiwe moja. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kumbukumbu, ili wakumbuke pale Bwana amewavusha. Watu wakiuliza waseme, hii hapa nilivuka Yordani, ni jiwe la katikati ya mto Yordani. Wakasema wakavuka nayo yale mawe, wakayachukua pale katikati, ishara ya ukumbusho. Maana yake nini? Maana yake kumbuka ahadi za Bwana, lakini kumbuka yale yote ambayo Bwana amefanya kwenye maisha yako bila kusahau.
Haleluya! Watu unajua tunasahau, tunasahau.
Tunasahau, tunasahau.
Unaweza ukaua majitu alafu kaja kakakimbia kajitu kapo hivi
kadogo, kwani umesahau?
Haleluya!
Umesahau jinsi Bwana anavyovusha watu wake, Kwa hiyo Bwana akawapa mawe ya kumbukumbu.
umesahau.
Tunza kumbukumbu yale Bwana anakufanyia, tunza kumbukumbu, usisahau
matendo ya Bwana. Haleluya! Si unaona leo tunasoma historia yao, si ndio?